Ufunguaji wa uchumi kupitia fursa zitokanazo na uchumi bluu au uchumi wa bluu kwenye uvuvi na ufugaji wa samaki, tukizingatia tuna rasilimali kubwa sana za uvuvi na ufugaji wa samaki. Tanzania ni mwanachama wa organization ya nchi za Kiafrika, nchi za Karibiani na nchi za Pasifiki. Mifano ya nchi hizo ni visiwa vilivyoko huko Karibiani kama Jamaica na visiwa vingine vingi, Haiti, Maldives, Samoa, Antigua na Barbuda, lakini na Pacific alkadhalika ni nchi nyingi zilizo katika maendeleo ikiwemo baadhi ya nchi zilizoendelea katika chumi hapa duniani. Organization hii ya Africa, Caribbean na Pacific ambayo inaitwa OACP, Organization of African, Caribbean and Pacific, ina jumla ya nchi wanachama 79 na malengo yaliyokusanya nchi hizi ni haya niliyoanza kuyaeleza, ni kushirikiana katika kukuza uchumi kupitia shughuli za uvuvi na shughuli za ufugaji samaki. Kwa kuwa hizi nchi zote ni nchi ambazo zina fursa hii ya bahari, mazingira mazuri ya ufugaji samaki, lakini kuna mito na vile vile kuna maziwa. Sasa shughuli za uvuvi ni katika shughuli ambazo zinaajiri watu wengi duniani. Kwa sisi hapa Tanzania tuna jumla ya watu milioni 6 waliopo katika mnyororo wa thamani wa shughuli za uvuvi na ufugaji samaki. Watu milioni 6 si wachache. Hawa wapo katika mnyororo wa thamani, wameajiriwa humo. Bado protini hii itokanayo na samaki, au tuseme protini itokanayo na wanyama kwa ujumla, ina jumla ya asilimia zake 30 kwenye protini yote nchini. Huu mkutano utakuwa ni mkutano wa 8 kwa hii organization ya Africa, Caribbean and Pacific. Sasa mkutano wa 7 ulifanyika Ghana, hapa hapa Afrika, Accra, Ghana. Na katika ule mkutano nchi yetu ilichaguliwa kuwa ndio mwenyekiti kuanzia mwaka 22 mpaka mwaka 24. Unapokuwa mwenyekiti, pamoja na majukumu mengine, unakuwa umepewa jukumu kubwa la kuandaa mkutano unaofuata. Na ndio maana jukumu la kuandaa mkutano huu wa 8 tumepewa sisi Tanzania, kwa sababu sisi ndio mwenyekiti. Tunataka dagaa letu lisiuzwe hivi linavyouzwa leo kichele. Ukienda kule Ziwa Victoria utakutana na milima ya dagaa inawekwa katika maroba tele kwa tele. Lazima tupambane tutoke huko, baina ya wadau wetu wale wa mataifa wanachama, lakini vile vile kufungua wigo Wa masoko ya nje ya mazao yetu ya uvuvi, kuongeza uwanda mpana wa wavuvi wetu kujifunza, kuwa na exchange programs. Wavuvi wa kawaida kabisa wapate nafasi wakaone duniani wenzao technology zilivyopiga hatua, maana kuona ni kuamini na kusafiri ni kujifunza pia vile vile. Tunataka tuvute zaidi uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu. Lakini vile vile manufaa mengine katika mkutano huu itakuwa ni kuendelea kuboresha mahusiano ya matumizi ya rasilimali za maji ya asili na zile za ukuzaji viumbe maji baina ya wadau wetu wale wa mataifa wanachama, lakini vile vile kufungua wigo wa masoko ya nje ya mazao yetu ya uvuvi, kuongeza uwanda mpana wa wavuvi wetu kujifunza, kuwa na exchange programs. Wavuvi wa kawaida kabisa, si kitu kidogo. Wapo watakaotamani waende wakatalii pia vile vile, waende Zanzibar wakaone uzuri wa nchi yetu, wakaenjoy utamu wa vyakula vya asili ya Kitanzania.